Bwana, kwa mtu ambaye anafuatilia soka la Bongo, hata akiwa shabiki wa Yanga hawezi kudis Simba kumsajili Habib Kyombo. Atafuatilia ili kujua Kyombo ni mchezaji wa aina gani, takwimu zake zikoje. Napenda kukumbusha hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24, ikiwa ni siku 7 za wiki. Tunafahamu Simba wamemsajili Kyombo Habib, mmoja kati ya washambuliaji ambao wana historia yake kadhaa fulani hivi ndani ya soka la Bongo sasa, lakini kama watakuwa basi watu hawajamfuatilia vizuri wanaweza kushangaa sana, kwa nini Simba wamemsajili huyu jamaa. Ni kwamba hebu tuitazame rekodi zake ama tutafute rekodi zake alafu ama takwimu zake alafu mfahamu kwa nini Simba wamemsajili. Msimu wa 2017-18 alitokea Lipuli daraja la kwanza, akajiunga na Mbao FC. Wakati wa usajili wa dirisha dogo akacheza nusu msimu mechi 9 akafunga magoli 6. Msimu wa 2018-19 alicheza Mbao FC msimu mzima akamaliza akiwa amefunga magoli 10 kwenye ligi kuu. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports mwaka 2018-19 alicheza mechi 3 akafunga magoli 6 na kuwa mfungaji bora kwa msimu huo. Lakini msimu huo huo 2018-19 alichaguliwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu. Mwaka 2019-20 alijiunga na Singida United akacheza mechi 14 na kufunga magoli 12 kwenye ligi. Kyombo wakati yupo Mbao FC alipata fursa ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Mamelody Sundowns. Alikuwa amejiunga na Singida United Mamelody, akiwa amejiunga na Singida United Mamelody wakamsajili kwa mkataba wa miaka 3, lakini wakamwacha amalize msimu Singida United. Sasa Julai 2020 alijiunga na Mamelody Sundowns. Siku chache baadaye akapata majeraha akiwa mazoezini. Baada ya kufanyiwa uchunguzi ikagundulika alipata majeraha kwenye ligament, ikabidi afanyiwe upasuaji. Jeraha hilo lilimfanya ama likamfanya kukaa nje ya uwanja miezi 10, Agasti 2020 hadi Mei 2021. Mei 2021, yani mwaka 2021, aliporejea tena uwanjani Mamelody ikamtoa kwa mkopo kwenda TS Sporting ya Afrika Kusini. Januari 22, 2022 Kyombo akarudi Bongo na kujiunga na Mbeya Kwanza. Mchezaji amecheza mechi 12 akafunga magoli 6. Juzi ametambulishwa Simba. Ukiwa na takwimu hizo za Kyombo huwezi kuibuka na kuanza kumponda. Watu wengi wameishia kumuona Kyombo akiwa Singida United. Baada ya hapo hawajui nini kilitokea kwake, hata kama alipata majeraha na kukaa nje karibu mwaka mzima. Kyombo yani wengi tunamfahamu ndio. Bwana, kile ambacho kinahusiana na michezo basi tutakipata hapa talenttv. Ikiwa bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kufikia hapo mimi tu niseme Habib Kyombo huyo. Sina la ziada. Hii ni talenttv. Naomba pia nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada. Asante.